Niufurahishe moyo wangu, nifanye uzinzi niufurahishe moyo wangu. Anaona hamna furaha, anasema mambo yote ni ubatili, mambo yote ni ubatili. Yawezekana kuna matendo unayafanya ili kufurahisha moyo wako, ili kufurahisha mambo ya dunia. Nataka nikwambie hizo zote ni anasa, ni ubatili, ni ubatili mtupu, ni ubatili.
Ubatili baba, ubatili. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe, huenda unajua, lakini nataka nikukumbushe utumie vizuri wakati wako ulionao. Huu wakati ndo wakati wa kuutumia vizuri. Kuna wakati tutaondoka, tutatamani kurudi, lakini milango imefungwa, na milango ukifungwa kwako hautafunguliwa tena mpaka siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Chagua leo ni nani utakayemtumikia. Chagua leo ni nani maisha yako utamkabidhi. Chagua leo ni nani utakayemtumikia. Biblia inasema chagua leo ni nani utakayemtumikia. Kuna njia mbili mbele yako, kuna njia pana na njia nyembamba. Ile njia pana ni wengi waiendeayo, wengi wanafanya dhambi, wengi wanatenda dhambi kwa sababu hawajajua. Nataka nikukumbushe, matendo yako mema ndiyo yatakayokufaa siku ukifa. Yule tajiri angekuwa amefanya mema, angekufa asingetamani kurudi duniani. Duniani kuna ziki. Yesu anasema, Biblia inasema duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo, lakini jipeni moyo. Nataka nikukumbushe, vitakavyokufaa siku ikifa ni yale matendo yako mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe ushuhuda mmoja. Nataka nikupe ushuhuda mmoja. Kulikuwa na waziri mmoja, kulikuwa na mawaziri watatu na mfalme mmoja. Huyu mfalme akawaita mawaziri watatu. Alikuwa amepanda bustani yake nzuri yenye matunda ambayo utapata matunda mazuri, matunda mabaya, kila namna ya matunda yako.